Oh, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. E bwana, tafadhali kabla ya yote hakikisha basi unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziachia. E bwana, African TV ni channel namba moja ya kukuletea taarifa kwa wakati, taarifa ambazo zina uhakika na ukweli ndani yake. E bwana, hii ni African TV, unachelewa nini? E bwana, kuwa wa kwanza kabisa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunatoa, utakuwa wa kwanza kupata notification. Na nakuahidi tena na narudia, African TV tuna bonus nyingi sana. Endelea kuwa mwanafamilia wetu, tuna vocha, tuna zawadi kede kede kupitia African TV. Utapata. African TV ni channel kubwa, ni channel namba 1 Tanzania na Afrika. E bwana, endelea kusikilizia taarifa manini, kila kitu African TV nakuletea. E bwana, mautundu maujanja yote yanapatikana African TV. E bwana, endelea kutune, endelea kusikilizia African TV. E bwana, leo nakuletea taarifa inayomhusu Barnaba Classic. E bwana, kama tunavyojua Barnaba Classic huyu ni msanii wa kizazi kipya, ni msanii ambaye anakwenda kwa miondoko ya nyimbo za kubembeleza, nyimbo za R&B. Huyu ni Barnaba Classic. Ni Barnaba ni msanii ambaye anafanya hit song sana. Tunakumbuka tu ni mwaka sasa tangu atoe albamu yake inaitwa Refresh, kama tunavyojua ni albamu iliyofanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, ilifanya vizuri sana kwenye mauzo. Ni albamu ambayo iliingiza pesa nyingi sana. Hii ni kutokana na Barnaba Classic kutuhakikishia kwamba albamu yake iliuza vizuri kinoma noma. E bwana, leo nakuletea taarifa ambayo inamuhusu Barnaba Classic. Kama tunavyojua kwenye kupitia ukurasa wa Barnaba Classic ameonekana akiposti picha mbalimbali zikimuonyesha kwamba anaoa kesho Alhamisi ya tarehe 26. E bwana, Barnaba Classic ametuinform, ametupa taarifa kwamba kesho tarehe 27 Alhamisi atafunga ndoa. E bwana, kama tunavyojua kwamba tumpongeze kwanza Barnaba Classic kufanya maamuzi ambayo ni ya kibusara, kufanya maamuzi mazuri sana, kufuata amri ambayo Mwenyezi Mungu alitutaka tuitimize ya kuoa, kutimiza ahadi yake ile Bwana Yesu Kristo alituambia tuifanye. E bwana, leo nakuletea story ambayo inamhusu Barnaba Classic kuoa kesho tarehe 27. E bwana, zimezuka tetesi kwamba Diamond Platnumz atakuwa mshenga wa hii harusi ya Barnaba Classic. E bwana, Barnaba Classic tunampongeza sana sana sisi African TV, tunamtakia baraka nyingi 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 sana sisi African TV kutokana na maamuzi aliamua kuyafanya. E bwana, maamuzi ya kuoa ni maamuzi mazuri sana, ni maamuzi yanayofanywa na mtu ambaye akiwa yuko tayari kwa kujipanga na kufanya maamuzi hayo. Tunaona kwamba Barnaba Classic alikuwa na Mama Steve before kuingia kwenye ndoa ambayo itafungwa kesho. Tunaona kwamba aliteseka sana na lile penzi, tunaona kwamba aliteseka kinoma noma kutokana na kwamba maamuzi aliyofanya hayakumwendea vile alivyokuwa anataka, na yule mwanamke alimdisappoint sana, alimsikitisha sana kutokana na kufikia hadi hatua ya kuachana naye. E bwana, kama tunavyojua Barnaba Classic huyu ni msanii ambaye anakubalika sana kinoma noma hapa nchini Tanzania. Ni kutokana na kutoa hit song na ni kutokana na kuwa mbunifu sana kwenye nyimbo zake, na ni kutokana kuwa ni yuko vizuri sana kwenye uandishi wa nyimbo, na ni mwandishi mzuri sana, akikuandikia nyimbo bana, e bwana, nyimbo inakuwa na ujumbe mzuri sana. Huyu ni Barnaba Classic. Hizi sifa zote ni za bwana harusi wa kesho Barnaba Classic. E bwana, Barnaba Classic tunakupa pongezi, tunakupa hongera nyingi sana sisi African TV. E bwana, asanteni kwa kunisikiliza. Stay tuned, endelea kusikilizia African TV. Tuna mambo mengi yanakuja, tuna taarifa kede kede zinakuja, tuna ni kazi kwa kazi. E bwana, tunafuata slogan ya Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania wa awamu hii ya sita, ambaye anakuja na slogan yake kwamba inavyosema kwamba kazi iendelee. E bwana, stay tuned, endelea kusikilizia African TV. Usisahau kucomment na kusubscribe ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa kunisikiliza. Stay tuned, stay blessed.